Nyimbo zilikuwa ngapi?
35. Muulize huyu sasa. Ni huruma nini?
Ilikuwa ni huruma, yani ilikuwa ni huruma tu waandaji kusema bwana ziende hizo 21. Ni huruma ya waandaji, lakini zilikuwa zaidi ya 35.
Ni kwa nini labda tuje kwa Darassa? Kwa nini tumeamua kufanya nyimbo nyingi sana hivi? Kwa sababu Touch amechombea 35, sijajua kahusika kwenye ngoma ngapi, lakini jamaa kahusika ngoma 15. Labda nyimbo zako ndo zimekatwa sana kwa sababu Aba ndo zimeingia nyingi sana kwenye album.
Nyimbo zote ambazo zipo kwenye album ulizosikia zote, Touch yupo, Aba yuko pale. Maproducer wote tumehusika kwenye nyimbo zote.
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 Okay, sawa. Tuje kwa Darassa kidogo. Kwa nini nyimbo zimekuwa nyingi hivi mzee wangu?
Maamuzi tu. Sisi mara nyingi tunaletaga nyimbo moja tunakaa kimya. Unajua kuna ile mtu anaweza kawa amekaa na njaa muda mrefu sana, watu wakamsifia, unakaa sana na njaa, kila sana watu wanaambia unakula sana. So tumekuwa tukitoa nyimbo mara chache. Hii ni time ya kuwapa album yetu. Tusingetenda kuja kuleta album ina nyimbo 10.
Yani
Na hiyo tu ni huruma tu ya waandaaji.
ndo tumeshapiga sana ndondondo.
Kama unavyoona. Sasa hivi
Sasa hivi tunaweka chururu.
Lakini pia ujue nyimbo zote ni nzuri, ni raha. Ni raha. Hakuna mtu ashaye kufa na furaha. Ushaona mtu anakufa na furaha? Eti bwana mmenizidishia raha bwana, mimi nakufa. Hamna mtu.
Watu wote wanakufa na njaa.
So
Sawa, niliongea mara ya kwanza na Aba, nilikamuuliza swali kama hili kwamba mmekuwa na chemistry nzuri sana na Darassa, of course na Touch yuko hapa. Chemistry imekuwa nzuri sana. Shida kwa sababu anatutengenezea ngoma nzuri au chemistry na Aba pamoja na T-Touch ni kwa sababu ya wana?
Ambavyo tumejuana sisi, ambavyo tumekutana sisi. Tumekutana kwenye kitu kimoja very spiritual, yani ambavyo tunaishi sio producer, sio urafiki tu, we family, we brothers. So ile time ya kuwa family, ile time ya kuwa brothers ndio hiyo kitu strong sana ambayo inakuja kwenye kila kitu ambacho tunaamua kukifanya, kwa sababu kwanza tuna kitu cha ziada sisi wenyewe, pendo pamoja. Unaona Touch na Aba, maproducer wengi hawaroli hivyo, huwezi kuwakuta pamoja hivyo.
Yeah.
So tuna kitu cha ufamilia ndo kinatulinda sana mpaka kuwa hapa. Chochote kinachotokea, chochote kitu tunachopitia, ile bondi yetu ya ubrother, bondi yetu ya familia ndio kitu strong peke yake kinachotufanya tunafikia hapa sasa.
Nataka kujua kitu kimoja. Unajua kuna mazingira fulani ambao au maisha fulani umeyatengeneza. Yaani mtu akimuona Darassa kwenye nyimbo, yani anashangaa, what Darassa? Si unanielewa? Yaani hata mtu ana take it serious ile kwenda kuisikiliza ile ngoma. Kwa nini tumeamua kuishi maisha vile? Na hata kutokea kwenye labda album za wasanii wengine ni mara chache sana kumuona Darassa yupo kwenye album. Lakini yeye tunaangalia akashirikisha wasanii zaidi ya 15. Labda tujue hapo kwanza. Maisha ya hivyo tumeamua kwa sababu gani? Tunatengeneza nyufa na wasanii.
Labda kama nimekuelewa vizuri, kwa mimi kuwa kwenye album yangu na wasanii zaidi ya 10 15 ni kuonyesha kabisa kiasi gani naishi vizuri na wasanii wenzangu, nashirikiana nao pale panapohitajika. Kesho Nandy akinihitaji kwenye nyimbo yake nitakuwa hapo, Maua Sama akinihitaji kwenye nyimbo yake nitakuwa hapo, Dogo Janja akinihitaji kwenye nyimbo yake nitakuwa hapo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatokea kwangu, kitatokea kwa msanii mwingine yeyote. It's a family. Kwenye music tunatakiwa kuishi kwa kitu kama hicho.
Yeah.
Nisingeweza kuwa na kila msanii kwenye albamu yangu, lakini kwa ambao tumewapata, kwa ambao tumewahitaji, tumetengeneza nao kitu. So tegemea kunisikia pia mimi kwenye album za wasanii wengine. Hicho kitu kinawezekana. Hamna nyufa, hamna mipaka.
Okay, sawa. Aba, unajua Darassa alikuwa ni rapper moja mkali sana. Sasa hivi watoto mjini wanasema amekuja na ile hip hop fulani laini, unajua zile mapenzi mengi ya kubembeleza sana. Tulipata shida gani yani naweza nikasema si kumswitch au nisemeje? Ilikuwaje?
Sijui hilo swali ningelijibu mimi.
tafadhali kabla kujibu mzangu, hebu poza kidogo. Poza kidogo.
Ngoja tupoze maumivu.
You good? You good? You good?
Boss. Attitude like a boss.
Talk to God, talk to you.
Check a pic, post.
Naomba nijibu swali vizuri kwa
Nikwambie kitu. Unaposikia Darassa, ili jina inatakiwa kwanza uliheshimu kuliko majina mengi sana. Mimi ni producer nakwambia. Mimi najua each and everything. Huyu anajua each and everything. Sio rahisi kumswitch msanii. Lazima awe na uwezo binafsi. Leo hii mimi naweza kusema nikamchukua msanii mwingine labda nikamswitch asiwe Darassa.
Sijui unanielewa?
Zima switch, wacha switch, zima switch, wacha switch.
Kwa sababu gani?
Kitu kitokee.
Kuna ule uwezo binafsi. Darassa ni msanii ambaye unaweza kumpigia biti ya taarabu hapo akarap na akakushangaza. He, hadi humu, sijui umeelewa? Sio kitu rahisi.
Yeah, kweli.
Mimi kuna nyimbo naweza nikakusikilizisha za huu mwamba ukakataa wewe ukasema huu ni Darassa pia. Sijui umeelewa? Ndio maana unaona sio rahisi kutoka kule kwenye Sikati Tamaa mpaka kufikia kwenye Kama Utanipenda, sijui ma too much, mamziki. Yaani unaona kama watu wawili tofauti. Alafu kuna 15 tofauti au 20 tofauti ambao mimi nakwambia kabisa, mimi huyu hapa anajua. Sisi ndio tunao madini. Yaani madini ya kusema kwamba huyu ni class. Sisi ndio tunayo, wananchi hao. So sisi huwaga tunajuana wenyewe uwezo wetu. Na ndio maana mwisho wa siku tunakuwa na mawe mengi. Hapo wewe umeuliza album ina nyimbo 21, lakini mimi nakwambia ilitakiwa na nyimbo 35. Sio fix, sio uongo. So hata ukitaka kesho hizo wewe peke yako ndakuletea. Mzee, ndakuletea zilizobaki 21 mpaka 35, ndakwambia hizi zote zitakiwa kwenye album.
Karibu sana.
Ina maana tungeweza kutoa hata album mbili.
Au tukasema hivi, au tukasema kwamba jamani, hii album moja ni kwa ajili ya mashabiki yetu, lakini hii album ni kwa ajili ya waandishi wa habari, wametufanyia vitu vizuri, wametutreat vizuri sana.
Lakini
Hii ni kwa ajili yao.
Acha baba, acha hizo bana.
Ikawa hivyo.
Kitu kingine naweza kuambia, hakuna mtu anayefanikiwa.
Darasa.
Mimi siamini kama mtu anaweza kufanikiwa tu from nowhere. Kila mtu anafanikiwa kwa kufanya kazi.
Yeah, for sure.
Sijui umeelewa? Darassa anafanya sana kazi. Ni mfano ambao kuna wasanii wengi sana ambao wanatakiwa waige. Kufanya sana kazi ndo kumemfanya leo amekuwa hapa. Hata hizo nazokuambia sio fix, sio uongo kwamba nyimbo zilikuwa 35. Imagine kurekodi nyimbo 35, idea tofauti tofauti, sio kazi rahisi. Na hizo 35 ni kwamba zile ambazo tumeziselect kwamba hizi zitakuwepo. Bado zile hii bwana kama mood yetu haikuwa sawa.
Okay, zile zingine inakuwaje? Au tumuulize
Yaani hayo madude yote yatatoka.
yatakuja eh?
Yaani yote hayo yatatoka.
Ngoja nihamie kwa Darassa kidogo. Darassa,
Karibu sana. Karibu sana.
tuliamua kubadilisha aina fulani ya uimbaji wetu. Tulikuwa tuna hip hop wazuri sana ambao watu walikuwa wanajua ni moja ya watu ambao wanaubeba sana muziki wa hip hop, lakini sasa hivi tumekuja kwenye hip hop, lakini kama trap fulani, lakini kama kuimba fulani hivi, lakini ni ladha moja kali sana. Ni biashara au ni kitu gani hasa ambacho kilisababisha?
Sijawahi kulala nikaota nataka kuwa huyo mtu unamuongelea. Ni mtu ambaye alitengeneza Sikati Tamaa kwenye wakati wake, kwenye moment yake. Ndio huyo mtu ambaye alitengeneza Kama Utanipenda kwenye moment yake. Ndio huyo mtu alitengeneza muziki, ndio huyo mtu alitengeneza I Like It. So kwanza kama kuna mtu ana kesi afikia wapi hawa wazee kwa kupiga mabiti makali ambayo mimi yanani direct kutoka kwenda sehemu yoyote ambayo biti zinasema. Nakutana na beats kali studio, tutengeneza idea ambazo nazipata. Nyingine wananipush, aba ataacha atakwambia nataka hiyo uimbe, nataka hiyo uweke kitu fulani cha tofauti. So najaribu kufanya, mimi ni mwanamuziki mzee wangu. Hiyo hip hop nyinyi mnaita hiyo, kwanza kwenye nchi kama hii ina nafasi ndogo sana. Sisi ni wa Afrika bro, sisi ni wa Tanzania, tutoka East Africa, tunaye muziki wetu, tunazo culture zetu. Mimi si respect sana hiyo kitu, japo naheshimu mtu ambaye anafanya, naheshimu kila talent ya mtu, lakini talent yangu haina mpaka. Tacha amekwambia ukweli, na watu zaidi ya mmoja kwenye kichwa changu wana uwezo wa kufanya muziki wa tofauti tofauti. Kwa nini ni stick kwenye muziki mmoja? Kwa nini nijibane kwenye kona moja kama naweza kuwa kutanuka kadri ninavyoweza?
Sawa. Hii album yetu nyimbo 21 of course. Labda unaweza kuwaambia watu ngapi ni videos mpaka sasa hivi tayari zisharekodiwa na kila kitu. Alafu kingine pia wasanii wengi wanapendaga kutuambia hii album imechukua miaka 5, miaka 4, miaka 2. Tunataka kujua Slave Become a King imechukua muda gani so far mpaka sasa hivi kukamilika?
Nyimbo kama Nikiondoka, Umeniroga, My Life na nyingine nyingi sana ambazo ziko kwenye album tumezitengeneza 2015. Yes. Yes, 2015. So, tuna produce Nikiondoka, tuko zetu ghetto back, unakumbuka process na kuletea ndogo kutoka kwa mwanao VS. Process anapiga vinanda analia anatoka. Mwelezea analia analia anatoka.
I have the history of that song actually. Ilikuwa inanigusa kabisa kwenye moyo wangu. Mamena ananiona na bado kama tunaenda kumpoteza mtu hapa. Hebu njoo, tatizo ni nini? I'm like, man, ile nyimbo imenigusa sana kwa sababu inaongelea maisha fulani hivi Ya kimapenzi, ya uhalisia kabisa ambao mtu kama mimi ananitokea, mtu kama yule anamtokea. So yeah, na mziki wa kweli unaishi mzee wa kazi. Ukisikia nyimbo kama Ukiondoka ni kama nyimbo ambayo sisi tumerekodi jana. Unaona vizuri? Ni nyimbo ambayo haifuati trend, sio ya mapiano. Sio mziki wa trend, ni mziki ambao sisi kama wanamuziki ni feelings za kweli zilikuta kwa muda huo na zinaweza kuendelea kuishi leo, kesho, kesho kutwa na hata ambapo hatutakuwepo.
Okay, sawa. T-Touch, ili swali naliuliza lakini pia nitaomba Darassa alijibu pia. Ni mmoja wa wasanii ambao wasanii wenzake wanaongea direct kupitia mitandao hata kwenye media. Mimi namkubali Darassa. Namtolea mfano Dogo Janja. Sio mara ya kwanza, sio mara ya pili. Ni mtu ambaye ashaye ku raise kwamba mimi bwana, mimi ni shabiki wa Darassa na wasanii ni wengi, inajulikana. Kitu gani ambacho umekitengeneza kwa wasanii wenzako mpaka msanii tu anajitokeza na ongea bwana, mimi ni shabiki wa Darassa kabisa, ongo mbaya. Wewe ulijibu kwanza, unahisi ni kwa nini ukiwa kama mdau, alafu atalielezea yeye vizuri.
Cha kwanza ndo hicho hicho nilichokuambia mwanzo. Kazi. Unajua mimi kwa mfano mimi si producer, lakini naweza nikajua kabisa kuna producer fulani kuna kitu anafanya kikubwa. Sijui unanielewa? Ukiwa really unatakiwa u appreciate kwamba huyu mtu anafanya kitu ambacho mimi kinani surprise. Umeelewa? Kwa mfano mimi nilivyokutana na Aba. Aba mara kibao nishamwambia unani surprise sana.
Of course, yes.
Sijui unanielewa? Yaani unani surprise, yaani unafanya kitu ambacho mimi sikukifikiria kwa muda huo.
Utundu unazidi.
Sijui umeelewa? Kwa hiyo nakuwa excited, naona okay, kumbe unaweza ukakaa na watu pia ukajifunza vitu. So wasanii ambao wanasema wanamkubali Darassa, mimi na imani hawakosei. Kwa maana hii moja, kwa sababu wanakubali sehemu sahihi. Sijui unanielewa?
Ngoja alielezee vizuri Darassa.
Yeah.
Hapo sasa hapo mimi utanipa mtihani, ila nachokijua mimi na respect kazi za BILNASS, na respect kazi ya Dogo Janja, na respect kazi ya Nandy, na respect kazi za wasanii wenzangu pia na wanajua. Na pia nikipata nafasi ya kusema kama hivi naweza kusema pia na mimi kazi za watu ambazo nazipenda. So kwa watu ambao mkutana nao, kwa mtu kama Dogo Janja na yoyote ambaye anakuwa mwazi kama Tacha anavyosema, appreciate kitu ambacho unakiona wewe, hey, hii mtu kaenda extra mile. Yeah, mimi nafikiri naheshimu talent za watu na kila sababu za watu kuheshimu talent zetu pia, kwa sababu pia tunafanya vitu amazing, yani you know that. Yeah.
Okay, sawa. Huu ni producer, right? Huu ni producer. Yaani ni mara chache, yes, a producer, sorry bro. Ni mara chache sana kuona maproducer wana ball pamoja. Yaani kipindi cha nyuma mzee ilikuwa ni battle. Yaani producer fulani na producer fulani, yani hivi. Nataka uelezee ukiwa kama msanii. Hii tunaiona wapi? Tunaona maproducer wanashirikiana, wana ball, wanafurahi, wana enjoy kama hivi, wanakusanywa na msanii mmoja kama, alafu wanakuja bila vinyongo, bila nini. Wewe ukiwa kama msanii, wewe umetoka kwenye mziki zamani, uanza mziki. Unaelewa hiki ambacho nakiongea. Tunaiona wapi tasnia yetu
Ndo kitu kizuri kuhusu generation, maisha yanavyozidi kwenda, vitu vingi vinabadilika. Zamani watu walikuwa wanavaa nguo za tofauti, sasa hivi watu wana dress poa, kwa vitu vinavyochange. Maproducer pia zamani walikuwa na mentality ambayo wanaiamini, lakini sasa hivi nafikiri dunia imechange. Na sababu pekee yake imeweza kumweka Mr. VS, nani, Mr. T-Touch na Aba kwenye sehemu moja, kwa sababu kwanza wao wenyewe mimi siwezi kuwa control. Kwanza inabidi ujue siwezi kuwa control wafanye kitu ambacho hawawezi kufanya au kitu ambacho sio chao. The reason unaona wako pamoja, wana ball pamoja, wana show love pamoja ni kwa sababu hiyo ni asili yao, hicho ni kitu chao.
Alafu imefikia time. Umeona kwa mfano Aba ni producer, mimi ni producer. Lakini nafikia time kwa upendo tunajisahau kama sisi tunafanya kazi moja.
Sawa. Sawa.
Umenielewa? Yaani tunasahau kabisa kama tunafanya kazi moja au yani, hebu waelezee vizuri kwa sababu mimi
Talk to him.
Unajua ngoja nikwambie pia.
nakuwa
Nakuwaje ndugu yangu?
Niggas in the house.
Ngane.
Safi pamoja sana.
Bwana vipi Ngane?
Oe, mzee baba.
Sana.
Umechelewa lakini sio mbaya.
Ah, nilikuwa chini pale.
Salimia kwanza, salimia kwanza. Salimia kwanza wadau.
Bwana, it's your boy BILNASS, niko na timu yangu hapa, au sio?
Waambie.
The Magic Music hapa, Classic himself Mr. T Aba Tumbaya, au sio? Tupo hapa leo.
Darassa, Mwamba anafunga ndoa mwaka huu, unajua?
Kwanza kupe siri moja ambayo hujaipata. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao wamebarikiwa na hiyo ndoa kabla haijafungwa.
Big time.
Kabla haijafungwa.
Hii imekuwaje?
Bana, ili exclusive langu rafiki yangu, hili rafiki yangu. Talk business, ongea naye biashara nimpe. Ongea naye biashara nimpe Hii ndoa kiasi gani imenibariki mimi kabla haijafungwa, na ndio maana mimi nataka niibariki kabla haijafungwa kwa kusema asante zangu na heshima zangu kwa Nandy, BILNASS, kwa sababu Nandy na BILNASS kwenye usiku mmoja walinitengenezea history kubwa sana ambayo itaishi maisha marefu sana ya maisha yangu ya career. So hiyo exclusive langu hilo. Let's do business. Oya, chukua vitu.
Inabidi ukae naye mezani.
So hiyo kitu hiyo ina maana kubwa sana kwangu. Ndio maana always respect na Nenga, na tuna vibe, tuna love, always tukutana. But wamenipa zawadi kubwa sana, na nyimbo na Nenga kwenye albamu yangu ni nyimbo kubwa sana, nimetumwa pesa. Na nyimbo na Nandy kwenye nyimbo yangu ni nyimbo kubwa sana inaitwa Loyalty. So kwenye usiku mmoja hawa watu walini bless, waliacha sehemu kitanda vyao, sehemu zao, tukakesha sehemu, tukatengeneza hizo nyimbo. It's a big history kwenye maisha yangu. Ile ni album ujue na last forever. So much respect for that my man Nenga.
Bwana, mi pia naheshimu sana kwanza Darassa kunipa nafasi ya kuwa katika albamu yake. Na ni albamu iliyojaa vitu vingi vya kisanaa. Kwa hiyo amenipa nafasi katika sehemu ya sanaa yake, umeelewa? Ana mashabiki wengi, ana mashairi, ana kila kitu, lakini aliona pia naweza kuwa na BILNASS kwenye hili likawa. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu kikubwa, yani kitu kikubwa sana, ndo maana hata na pia haikuwa oya oya, yani namna ambavyo session yetu sisi ilikuwa unavyotaka iwe itakuwa hivyo. Ya wewe BILNASS mwanangu na nini, lakini hizi ni biashara ziko hivi na hivi, kwa hiyo mazingira yako hivi, sikiliza biti, tukutane sehemu fulani, sikiliza mdundo, umependa sawa, idea iko hivi, unaonaje? Yani vitu vilikuwa namna hiyo, yani vitu vyote mimi mwenyewe kuna vitu nilijifunza. Nimependa jamaa mpangilio wake wa kazi yake, umeelewa? Kazi ikiwa na mpangilio, mimi naamini ndio maana kumbe kazi nyingine zinapokelewa kwa mapokezi makubwa, haitokei tu, lakini uandaji wa nyimbo unahitaji time, unahitaji pia yani mpangilio, yani kwamba bwana Aba hapa ashamaliza kazi yake, Nenga unaonaje, mtu fulani hivi, kila mtu ashiriki kwenye part yake. Kwa hiyo nilipata ushiriki sio tu kama collab tu ya oya oya, ilikuwa ni collab ambayo nilipewa nafasi ambayo mimi
Na katika nyimbo za kwenye album yetu, verse ambayo inaimbwa na watu wote ovyo ovyo. Huyo utamkuta naimba hapo, utamkuta naimba nimetumwa pesa, verse ya BILNASS naimba mimi mwenyewe time kibao kwenye maisha yangu ya nyumbani.
Mbali na nyimbo yako ambayo umeshirikishwa kwenye album ya Slave Become a King na ya Shemela baby mama wako Nandy, tuambie nyimbo mbili ambazo unazikubali kutoka kwa album ya Darassa.
Of course ya kwanza itakuwa I Like It. Ile ni yani ni nyimbo yangu ya muda wote, yani I Like It. Siku ya kwanza naisikia nilimwambia Aba, nilimwambia Darassa ni nyimbo, yani ni nyimbo kubwa na naipenda.
Sure, aliniambia mimi na BILNASS tunaongea.
Lakini ukiniambia sasa mbili, unajua album ina mawe mengi sana, lakini kuna ngoma na ALIKIBA, kuna ngoma inaitwa Hustle kama sijakosea.
Yeah.
Zipo ngoma nyingi sana. Mimi natamani mtu mwingine asinisikilize tu nilizochagua mimi. Hizi nilizozitaja mimi aachane nazo, aanze sasa za kwake, kwa sababu hizi si nne. Kwa hiyo yeye achukue zile 17 zile. Adili naye atafute 5 za kwake. Of course, ukidili na 4 za kwangu utakuwa unacheza na mimi. Sasa cheza na 17 za kwako afu utapata 5 au 6 au 17 zote unaweza kupenda.
Zingine hizi umemtajia shabiki. Okay, sawa.
Yeah.
Of course harusi nakuja. Umwambie kabisa ngoma gani utataka perform siku ya harusi yako. Huyu hapa.
Of course wimbo alofanya na Nandy na Marioo ni wimbo mkali sana. Ni wimbo hivyo, na nyimbo nyingine ambayo kutoka kwa Darassa ya kimapenzi ambayo naipenda ni ile Kama Utanipenda. Hii nyimbo ambayo ni classic, muda wote unaweza kusikiliza, naipenda sana.
Okay, sawa. Niliuliza swali moja, wasanii wanaonyesha ku appreciate sana kile anachofanya Darassa na the way lifestyle yake. Tumeona wasanii kama kina Dogo Janja, hata ALIKIBA, wasanii wengi. Nakumbuka wakati anakuja na ngoma fulani hivi ya mwisho hapa na Sho Madjozi, right? Watu walianza kuandika kwenye mitandao mwenye mziki wake amekuja. Tuliziona zile. Unahisi ni kwa nini inakuwa hivyo?
Of course ni rahisi tu sometimes ukiwa real, yani hauhitaji nguvu kubwa sana kuwaonesha watu kwamba uko real. Ukiwa real it happen automatically nature. Darassa ni kati ya watu ambao wako real sana, lakini kingine nahisi ambacho kinampa credit, he's more of anadeal sana na art, sanaa yake. Ni kati ya wasanii wachache ambao mimi nakwambia Darassa, Aslay na wapo wasanii wengine wachache ambao wamewahi kutokea kina 20%, ni watu ambao ni sanaa tu utaiona mbele, yani page yake anaposti show, anaposti natoa ngoma mpya. Umeelewa? Sisi tunachanganya vitu vingi, lifestyle nini, lakini naheshimu sana mtu ambao ana deal na sanaa yake tu, kwa sababu anawa inspire watu wengine ambao wanakuja chini. Unajua kuna mtu mwingine anaweza kuona Nikifanya kitu hiki, nikifanya kitu hiki kama anachofanya fulani ndo nitakuwa sehemu fulani. Lakini akijifunza kwa watu ambao wanadeal na sanaa tu, ina maana atajifunza kuwa bora kwenye sanaa yake na itamsaidia sana kuliko kujifunza nje ya sanaa. Yeah.
Okay, sawa. Hivi ngoma ya Like ile beat yake, stories zilikuwa zinasikika kwamba ile beat kuna kampuni imekuja kutoka nje imependa ile beat na itakuwa ikatumika kwenye movie. Hivi umeisikia kwanza? Ulisikia ile story?
Kwani wewe beat unaisikiaje? First of all, beat yenyewe unaisikiaje?
Ile beat unavyoisikia wewe.
Sikiza nikwambie, mimi mzururaji lakini huwezi pita sehemu usisikie. Ile beat imekaa kikorofi.
Beat ya kikorofi.
Beat ni ya kikorofi. Ha! Beat imekaa kikorofi.
Afanani nayo kwani?
Mbona anafanya?
Hiyo beat
Afanani nayo.
Mbona kama
producer mwenyewe aliyetengeneza hiyo beat alikuwa anaiogopa. Ananiambia hivi, nimetengeneza hii beat, naipenda kweli rafiki yangu, lakini sijui kama kuna msanii anaipenda kama anavyoipenda mimi. Yaani sidhani kama kuna msanii anaisikia beat kali kama anavyoisikia mimi. Nikamwambia mzee wangu umekaa na hii beat muda mrefu, ananiambia na oh man, almost. Ananiambia nigga, unayo hii beat muda wote.
Yaani nikwambie kitu. Umesikia? Kuna mimi mwenyewe nilivyotengeneza Too Much. Nilivyokuwa naisikia ile beat.
Alikuwa anaitamani yeye mwenyewe.
Sawa. Nilivyokuwa naisikia.
Ten, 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 ten.
Ndo I like it. Heshimu beat.
Si beat ile kali.
Mwanangu, heshimu beat. Alafu heshimu pia mtu alichokifanya. Kwa sababu beat inaweza kaa kali mtu akaja karibu.
Kabisa.
Akaiharibu.
Nije kwa Darassa. Tukipewa nafasi ya kufanya remix ya I Like It ile ambayo iko na Sho Madjozi of course. Alafu tuambie kwanza ile ni kampuni gani? Hilo la kwanza. Alafu la pili, tukipata nafasi ya kufanya remix ya ile ngoma, tukiamua, sio tukipata nafasi yako bwana, nani wa kwanza kumpoint?
BILNASS bwana. Yo, this is my favorite rapper.
Unaweza ukaflow kwenye ile beat hapa sasa hivi?
Of course
Yeah.
Swali gani?
kama ipo swali gani?
Kwa swali hilo tunamaliza interview. Anamuuliza BILNASS anaweza kufanya nini?
No, ngoja kidogo alafu nani?
Asabiti yenyewe iko wapi? Au tuende nayo tu akapela?
Kwanza.
Akapela.
Of course najuta kwa nini sikuwahi kujua kabla, umenipa nafasi ya pili, sikuwahi kugundua, labda ungenipa nafasi ya pili ningefika labda inatosha. Nitamtaja hapa, nitataja watu wengine.
Okay, hivi ile ni kampuni gani ile Darassa?
Eh?
Ni kampuni gani ile? Hem, tuweke wazi. Of course mashabiki ambao wengi wanajua ile kwamba ile beat imechukuliwa na kampuni.
Kampuni ya beat ya Aba Music. Kampuni kuna kile kuna ile
Ilonunua.
kapipo yule, yule. Kapipo yule. Noma.
Ile noma sana.
Imechukuliwa kwa ile beat.
Eh?
Ile beat sio haki yako.
The whole beat sio ile the whole beat wamenunua. And I'm telling you up right now, usipozima hiyo taa, ukazima kamera, tunagombana.
Kwamba interview imeisha.
Nashukuru sana. Nashukuru sana my brother. Big time, big time. Big time sana, big time sana my brother.